Wakati taifa likiadhimisha sikukuu ya wakulima Nane Nane katika maeneo mengi hapa nchini Tanzania, wananchi wa eneo hilo la kijiji cha Kasoma kilichopo kata ya Nyamulandilila, Musoma Vijijini mkoani Mara wapo katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa kufuatia mashamba yao kuvamiwa na kundi kubwa la tembo wanaotoroka kutoka mbuga ya Serengeti na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao ya chakula yakiwemo mahindi, mihogo na mtama. Ahmadi Nandonde ameandaa taarifa zaidi.
Itakumbukwa kwamba kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 Tanzania huadhimisha siku maalum ya wakulima. Wilayani Musoma sherehe hizi zinafanyika kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Suguti na kupambwa na burudani mbalimbali.
Shime shime wakulima, shika jembe twende shambani.
Kufanyika kwa sherehe hizo kwa mara ya kwanza Musoma vijijini kunaonyesha ni ishara ya mafanikio kwa wananchi wa maeneo hayo ambao wengi wao hutegemea sana kilimo, mbali na kuwepo kwa uhaba wa chakula unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mashamba unaofanywa na wanyamapori kama vile tembo.
Tumepata taarifa kwamba kuna tembo wameingia kata ya Nyamulandilila kijiji cha Kasoma, wanakula mazao. Yaani inafikia mahala sasa wananchi inawasababishia uhaba wa chakula, kwa sababu unapokuwa umelima mazao yakaja kuliwa na wanyama vile vile ni tatizo.
Mazao mengi yaliachwa shambani kutokana na hali ya hewa, lakini vile vile mpunga umetoka mdogo sana, vile vile umeathiriwa na tatizo la hali ya hewa.
Alizeti hatujalima nyingi kwa sababu hatuna hata mashine zenyewe za kukoboa alizeti, ni shida.
Je, wananchi hao wanatoa wito gani kwa serikali?
Sasa hivi mazao ya kilimo yamebaki mahindi na mpunga, maana miogo ziishaoza. Tunaomba serikali
tuletee hata vijiti vya miogo vinavyokabiliana na ardhi yetu kwa jinsi ilivyo.
Ni hatua gani zinafanywa na viongozi wa serikali ili kutokomeza changamoto hizo?
Zile fedha zangu za mbunge za jimbo mwaka kesho zote ziko kwenye alizeti. Kama safari hii tumegawia vikundi vya umwagiliaji, mwaka huu ndio wanauza, lakini mwaka kesho tunaleta mbegu nyingi na tunaleta na hivyo vimashine vya kukamua.
Afisa maliasili na diwani wameenda kule kwa ajili ya kuweka utaratibu kuhakikisha yule tembo asilete madhara zaidi. Hamasisha tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji ili tusitegemee sana tumia mvua.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.